Tabora, karibu Toronto.
Tume inapendekeza kuundwa kwa kamati maalum ya uhakiki ili kubaini na kuthibitisha uhalali na umiliki kwa kila kibanda katika eneo la Machinga Complex.
Hatimaye tume iliyoundwa na kupewa saa 48 kwa ajili ya kuchunguza namna zoezi la uhakiki, uandikishaji na upangaji wa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga manispaa ya Tabora imekamilisha kazi yake na kukabidhi taarifa yake kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani mbele ya kamati ya usalama ya mkoa na mbele ya uongozi wa shirikisho la umoja wa machinga Tanzania mkoa wa Tabora. Mwenyekiti wa tume hii wakili msomi Silinde Gumada hapa anataja hadidu za rejea zilizowaongoza kukamilisha uchunguzi pamoja na kueleza uhalali wa kufanyika kwa zoezi hili la kuwapanga machinga manispaa ya Tabora.
Kama wamachinga walinyanyaswa, lakini pia kama wakati wa usafishaji mji kulikuwa na uharibifu na upotevu wa mali za machinga. Pia kama eneo lililotengwa kwa ajili ya wamachinga wamepewa wamachinga wenyewe, wamachinga halisi. Lakini pia kama kuna machinga wamepewa vibanda zaidi ya kimoja. Tano, kama waliopewa machinga, kama waliopewa eneo hilo ni wamachinga wanaostahili. Sita, kama kuna baadhi ya wamachinga waliopewa vibanda na vimeuzwa tena kwa watu wengine. Zoezi hili tulibaini kwamba lilikuwa ni zoezi ambalo liko kisheria. Yalikuwa ni maelekezo ya viongozi kwamba mnamo tarehe 15 Septemba Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa haya maelekezo kwa kuwa mikoa wote, makatibu tawala, kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na uongozi wa shirikisho la machinga nchini kwa maana SHIWA. Na haya maelekezo yalikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kwamba kuwatambua na kuwapanga wamachinga katika maeneo rasmi kwa ajili ya shughuli zao.
Pamoja na mambo mengine yaliyoainishwa katika ripoti ya tume hii yenye kurasa zaidi ya 300, mwenyekiti Silinde Gumada anaeleza baadhi ya mambo yaliyobainika.
Na zoezi hili la ugawaji wa vibanda liliendeshwa kwa njia ya wazi, maana walikuwa wanachukua kuponi, kwamba kuna kuponi zilikuwa zinatengenezwa kule kwenye vibanda. Tulipotembelea tulikuta kwamba kuna wameandika kama block kwamba hii block A, block B, block paka Q. Kwa kila kibanda sasa, kila block ina block number, ina block number A, namba 1, namba ngapi. Kwa sasa baada ya kufanya mahojiano tumeona hata waliopata mle vibanda walichukua vibanda hivyo kwa kupitia coupon, kwamba unachukua coupon yako ndio utajua kwamba kibanda chako ni namba ngapi. Tume pia haikuweza kubaini watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, madiwani wa kata yoyote ndani ya halmashauri hiyo, wala kiongozi yoyote yule wa kiserikali anayemiliki kibanda eneo la Machinga Complex, licha ya kuwepo malalamiko kutoka kwa baadhi ya wamachinga na waheshimiwa wabunge. Tume pia haikuthibitisha tuhuma ya vitendo vya rushwa, kwamba zipo tuhuma ambazo zilitolewa kwamba kuna vitendo vya rushwa ndani, ili mtu aweze kupata kibanda anatoa rushwa. Lakini kwa wakati huo sisi tulifungua milango kama tume kwamba mtu yote ambaye aidha ameombwa rushwa ama ametoa rushwa ama amepata kile kibanda kwa kupitia njia ya kutoa fedha. Tuliweza kuomba, tulifungua milango kwa wamachinga wenyewe na kwa wananchi wote, na kupitia pia waheshimiwa wabunge tuliwaomba wakati mawasiliano yetu kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na huo ushahidi pia aweze kutusaidia ili tume iweze kuwa na taarifa yenye vielelezo. Lakini hatukuweza pia kudhibitisha kuwa na huyo mtu ambaye ameombwa rushwa. Zoezi la kuondoa vibanda, sio kuondoa machinga. Zoezi la kuondoa vibanda lilifanyika usiku. Baada ya kufanya mahojiano na mkurugenzi wa manispaa ya Tabora, alieleza kuwa tume kwamba zoezi hilo lilifanya usiku ili kuepusha wabuguzi wa watu wengine ambao moja hawahusiani na hilo zoezi au na wapita njia au na wafanyabiashara wengine wowote, na kusababisha kero katika maeneo hayo. Tume imebaini pia kuwepo kwa zoezi hilo hakuna ushahidi wa uharibifu wala upotevu wa mali ya wafanyabiashara wadogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulifungua milango kwamba mtu yoyote ambaye aidha katika zoezi hilo la kuondoa vibanda aliyepotelewa na mali, aliyeibiwa ama vitu vyake viliharibiwa aweze kutupa vielelezo. Hatukuweza kupata huyo mtu, lakini pia hatukuishia pale. Tulienda kituo cha polisi Central Ili kuweza kufanya mahojiano na uongozi wa pale kuona kama kuna mtu yeyote ambaye eza amefungua malalamiko kuhusu eza kupotelewa kwa mali yake ama kuharibiwa kwa mali yake wakati wa zoezi la kuondoa vibanda hivyo. Pia kwenye ofisi ya uongozi wa polisi Central pale hatukuweza kupata ushahidi wowote kwamba kama kuna mtu ametoa hayo malalamiko.
Kwa mujibu wa taarifa ya tume hii, imebaini kuwa upo mgogoro kati ya uongozi wa shirikisho la machinga mkoa wa Tabora na uongozi wa shirikisho la machinga wilaya ya Tabora, hali ambayo inakiuka katiba ya shirikisho la umoja wa machinga Tanzania ibara ya 7 toleo la mwaka 2020 iliyotungwa kwa mujibu wa sheria ya jumuiya sura 337 inayowataka wanachama wake kufahamiana, kuweka upendo, amani na kushirikiana kwa machinga ili kuinua hali za kiuchumi na kuboresha elimu na afya kwa familia zao.
Upo mgogoro kati ya uongozi wa shirikisho la wamachinga mkoa wa Tabora na uongozi wa shirikisho la wamachinga wilaya ya Tabora. Tumefanya mahojiano na uongozi wa mkoa, tumefanya mahojiano na viongozi wa wilaya. Imeonekana kwamba wao wana mgogoro ambao hawaelewani. Chanzo cha mgogoro huu ni mwingiliano wa majukumu, ambapo uongozi wa machinga wilaya unautuhumu uongozi wa machinga mkoa kuingilia jukumu la uhakiki na kuwapanga wa machinga waliopo manispaa ya Tabora, kwamba madai ya zoezi hili ilipaswa isimamiwe na uongozi wa machinga wilaya.
Baada ya kupokea taarifa hii na kabla ya kuitolea maelekezo mbele ya kamati ya usalama ya mkoa, Balozi Batilda Buriani anatoa nafasi ya mwisho kwa viongozi wa machinga mkoa wa Tabora kuweka sawa baadhi ya mambo yaliyokuwa yanaendelea kudhoofisha amani katika eneo la Machinga Complex.
Sasa kama kuna mahali nyinyi mmeamua kwamba mtu akaandika jina la kijana wake, ni bora ukawa ukweli, kwa sababu vyombo vikija vikaenda sasa ndani, itakuwa ile sehemu ya msamaha umeshapita. Kuna watu wametajwa hapa, katika aliyotajwa hapa yuko hapa.
Wakati tunaandika tukafika eneo ambalo mimi ninafanyia shughuli zangu, nalo ni sehemu ilikuwa ni limo katika sehemu ambazo haziruhusiwi. Kamati ikaniuliza, hapa tunakuandika wewe au unafanyaje? Nikasema hapana, niandikeni, muandikeni jina, andikieni jina la mtoto wangu kwa sababu patabomolewa, basi niandikieni jina la mtoto wangu, hata nitakapo kwisha kupata nafasi hiyo tabaki na miliki mimi mwenyewe. Kwa hivyo mimi mwenyewe ndo nilipenda liandikwe jina la mtoto wangu badala ya kuandikwa mimi mwenyewe. Mheshimiwa, niko tayari kuleta cheti chake cha kuzaliwa.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 18.
Na yuko wapi?
Yuko shule.
Kidato cha ngapi?
Cha 4, anamaliza mwaka huu.
Ana miaka 18.
Ndiyo, ana miaka 18. Niko tayari kuleta cheti cha kuzaliwa. Kwa hivyo nilivyosema kwamba naombeni muandike mtoto wangu, nikiwa na maana kwamba mimi takuwa ni hata nikikosa sawa, lakini hicho hicho ndio tabaki kuwa na kimiliki.
Maelekezo ambayo halmashauri ilitoa ni kila mwanakamati ambaye alikuwa kwenye kamati kutekeleza jukumu hili toka mwezi wa 10 kupewa kibanda kimoja kwa kazi ile Kwa kazi ile aliyoifanya.
Kwa kazi ile. Lakini na sasa kama ikitokea mwanakamati pia anatakiwa apewe kibanda kwa sababu yuko katika eneo ambalo sio sahihi, mnasafisha, si atakuwa na wawili?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hilo alitakiwa ku declare interest kwamba mimi nilikuwa na kibanda hiki, kwa hiyo majina yangu yaandikwe mara mbili, nipewe vibanda viwili kwa sababu nilipitiwa na zoezi lile. Kwa swala la kuandika jina jingine ambalo halimtaji yeye, manake hakuweka wazi, declare interest.
Viongozi hawa wa machinga walilazimika kwenda mbali zaidi kwa kuyaweka wazi baadhi ya mambo yaliyoleta ukakasi wakati wa zoezi zima la kuwatambua machinga manispaa ya Tabora.
Moja ya watu wakati tunaandikisha na kutaka kupigwa na kuchachamaa watu wasiandikwe ni pamoja, anaitwa ndugu wetu Kasimu. Kwa hiyo Kasimu katika watu waliogoma kuandikwa alikuwemo. Na kwa nini aligoma kuandikwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Zile meza zilizokuwa pale mbele ilikuwa ni miradi yake yeye, kawapangisha watu Yeye. Kwa hiyo wakiandikwa majina watapata wao watu, yeye atakosa. Kwa hiyo akawagomea kuandikwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziko haki nyingi za eneo lile ambao amediriki kuzipoteza haki za wale kina mama, ni pamoja na ndugu yetu Kasimu, maana aliwaambia watoke kwenye meza na hakuna mtu kuandikishwa, ndio atabaki kwenye meza. Na sisi tulichokuwa tunakijua, tunayemkuta kwenye biashara ndio tunayemwandika. Kwa hiyo hata wale kina mama wa pale wakisema leo waje wakueleze ukweli, utapokea kitu kama hichi. Na bahati nzuri hata video ya eneo lile ipo.
Kasimu alitusumbua sana, alitusumbua kwa kiwango kikubwa sana. Nikawashauri wanakamati, msimjibu kitu chochote, acheni aongee. Wale watakaokuwa tayari kujiandikisha kwenye zoezi hili tutawaandikisha. Kwa hiyo alichokuwa labda anasema anaogopa kukisema ni hicho tu, kwamba aliendesha mgomo wa zoezi la pale Kachoma, lakini busara zilituongoza. Wale waliokuja baadaye tuliwachukua, na hata wale waliokuja huku ni vizuri nikalisema na yule mama ambaye alisimama hapa ni mmoja wa kina mama ambao walichangia mgomo sana pale, ila busara zako tulizichukua na sisi wenyewe tulitangulia kufanya hivyo. Wote wako pale Batilda Machinga Complex, lakini Kasimu aliendesha mgomo kwa kiwango kikubwa sana.
Na mwisho yakafuata maelekezo na maagizo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani kuhusiana na yote yaliyoainishwa na tume hii.
Katika vitu ambavyo mimi naelekeza na sitaki kusikia ni mambo ya utingo. Mimi sipendi kabisa eneo ambalo kutakuwa watu hawako na umoja. Kwa kweli mimi ninachosema na ninachoelekeza kama kiongozi wenu katika mkoa ni umoja na mshikamano. Hapa mlipotufikisha, yani ilikuwa ni mimi nimshike Mahmudu, niwashike na nyinyi wa machinga hapa niwaweke ndani. Kwa sababu ndio kelele zote za na wabunge kupiga makelele yote bungeni ni msuguano wenu ndani kwa ndani. Hamna mwananchi wa kawaida aliyedhulumiwa au kanini. Mahmudu kanyimwa mabanda yake mawili, na huyo mwenyekiti wa wilaya hajathibitishwa, na wewe hutaki kupeleka jina lake likathibitishwe. Ndio ametufikisha hapa. Sasa hao wengine mimi ndio nasema ngoma inachezwa Tabora, watu wanademka huko Dodoma. Kwa sababu nini? Communication. Na hata mbunge alivyonipigia kuomba radhi kwamba kumekuwa na communication breakdown, imetoka wapi? Sisi tuko hapa kwenye ground. Kama umepigiwa simu na mtu kutoka kwetu, rudisha kwangu. Mkuu wa mkoa, kuna hili limeelezwa limekaaje? DC hili limekuja huko kwako, watu wanalia, kuna changamoto ya machinga likoje? Mimi sijui. Mahmudu anapiga simu Dodoma, ameniruka mimi, amemruka DC, ana imani na DC, anadhani DC yuko na Zuberi, mwenyekiti wa machinga mkoa. Na anadhani kwa sababu DC ni mtoto wa mama, basi na mama na yeye atakuwa upande wa DC. Si kweli, hatufanyi hivyo. Sisi tunafanya kazi kwa maadili na ukweli. Wewe ukiona haujatendewa haki katika taasisi moja, nenda juu. Laiti ungekuja ukasema mimi nimekukosesha, nimekosa haki, nimekosa haki kwa wilayani, mkuu wa mkoa naye hakutaka kunisikiliza. Lakini tunaenda kupeleka nani taharuki kubwa kweli. Mpaka mheshimiwa waziri mkuu, watu wote wanadhani kuna tatizo kubwa kweli Tabora. Lakini tumekuja kuliangalia, hamna mtu yote ambaye ana tatizo. Na hata hao waliokuwa wanasema kwenye mkutano wa bunge kumbe ni wa kupangwa. Mtu anafuatwa mpaka nyumbani anapangwa na anabanda yule mama. Kwa hivyo hili zoezi muendelee kuendesha hivyo hivyo kwa weledi, kwa ushirikiano. Na mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kukubali machinga yoyote au mama yoyote anyanyaswe. Hata kama yuko katika eneo baya, tumuelekeze, tumweke katika hali nzuri. Na kabla ya kuhamishwa, tutengeneze mazingira, tuyaweke vizuri, ndio mtu tuwahamishe katika eneo lile. Baba wa Taifa alituambia demokrasia bwana, bila nidhamu, bila heshima ni uhuni. Sasa huo uhuni mimi sita entertain katika mkoa wangu. Manispaa, muendelee kuimarisha lile eneo la machinga. Najua kuna changamoto ya vyoo. Inawezekana mtu akafanya pale akawa anakimbia kwenda choo cha stendi akajihudumia. Hakikisheni mnaweka utaratibu na safari nyingine, kabla ya mjawahamisha watu, hakikisheni huduma za muhimu. Nyinyi wenyewe ndio mna maafisa afya, alafu facility mnayopeleka watu hakuna huduma ya choo. Hakikisheni mnatengeneza utaratibu kuwe na choo kizuri cha kulipa pamoja na bafu, wakimaliza kazi zao wakaweza kufanya vizuri. Lakini pia kuboresha pale Miundombinu, barabara, kuna tope kubwa sana. Ngeni na TARURA iumwagwe nani pale changarawe. Mvua hizi zinanyesha, watu na viatu vyao. Nimeona juzi kijana viatu vyake vimelowana pale, maji yamepita kwa wingi kweli. Kwa hivyo imarisheni miundombinu pamoja na kuweka taa, tukubaliane kwa pamoja, pamoja na kwamba mlisema mmewapa watu ambao walikuwa katika maeneo ya barabara, kwenye maeneo ambayo yana miundombinu ya umeme na vitu kama hivyo, lakini yule ambaye hana sifa ya machinga, ambaye tayari analipa kodi na anakubalika kama mfanyabiashara mkubwa, wakati yule katika definition yetu ya hii ya Machinga Complex pale hastahili. Swala linalohusu sokoni litabaki kuwa la sokoni. Swala litakalokuwa kwenye maeneo ya machinga yabaki kuwa maeneo ya machinga. Na nafasi ya uongozi wa soko, market master, ni lazima pia iwe defined na ajulikane nafasi yake katika kazi hizi ambazo zinaendelea. Na wale ambao wamepata mabanda mawili ni lazima mkafanye definition nyinyi wenyewe manispaa. Na mimi nilidhani kwamba hili kwa sababu kuna watu ambao hawajapata, sisi kama viongozi tulitakiwa tuonyeshe mfano, tusitake tulipwe tukapata mabanda mawili wakati wenzetu hawana hata moja. Mimi nadhani uadilifu utumike zaidi na muweze mkaona ili linarekebishwa. Ninapenda tu kueleza kwamba kulikuwa kuna kadhia hii ya huyu bwana Mahmud ambaye ndo ametufikisha hapa, lile banda lake moja ambaye alipewa aendelee nalo, apewe banda lake kwa sababu alikuwa katika eneo ambalo linastahili kuwa na kuhamishwa, apewe. Lakini na mimi nakuonya Masud na Mahmud, uende ukafanye kazi vizuri na wenzako. Najua kulikuwa kuna matishio na hata kuna wengine walisema kwamba walikuwa wanaogopa kuwepo pale kwa sababu kuna matishio, ulikuwa unatishia. Na pamoja na kwamba hawajatoa ripoti, nitapenda muwe na ushirikiano.
Baada ya yote kukamilika, haya nayo yalichukua nafasi katika kuhakikisha ukurasa mpya umefunguliwa katika eneo la Machinga Complex, manispaa ya Tabora.
Mimi nimefurahi haya niliyosikia hapa na moyo wangu mkunjufu, wala hakuna shida, ila ningeomba tu katika mabanda hayo mawili niliochukua moja token namba D12 na hilo nililopewa la uongozi, lile nililopewa la uongozi nilijenga, nilinunua surplus nikawa nimelijenga hilo block B, na sema hadharani hapa, kama kwa hisani yako utakuwa umeridhaa wewe mwenyewe na uongozi utakuwa umeridhaa hapa, na ndio nilikuwa nalifanyia kazi hilo block B. Ile block D naliacha wazi hapo kuanzia hivi sasa, nilitumia lile banda ambalo nilikuwa nimelijenga ambalo ni block B, kwa nimelijenga kwa surplus. Hilo moja naliacha kutokana na mlolongo mzima ulivyo. Ni kweli watu hawana mabanda.
Pia ombi la ndugu yetu hapo Bwana Mahmudu Jumanne, nashukuru kwa sababu ameweza kukiri kwamba amepokea maelekezo yako na tunaomba ayatii, kwa sababu ni mmoja wa watu waliozalisha matatizo mengi hapa. Tunaomba ayatii kama alivyoyapokea, asiwe tena ameyakubali hapa alafu kule chini aende kutugeuka, maana tunamfahamu vizuri, ni ndugu yetu, mambo yake mengi tunayajua, harakati zake nyingi tunazifahamu.
Sisi kama Manispaa ya Tabora tunakuhakikishia maelekezo yote ambayo yametolewa, na pengine tutapata fursa labda ya kusoma taarifa yote kama manispaa, tutatekeleza maagizo yako pamoja na mapendekezo ya timu ambayo yametolewa. Na nikupe tu taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba marekebisho ya miundombinu kwa mfano kama taa, maji, vyoo tayari yako katika hatua za mwisho za manunuzi ili tuweze kuweka miundombinu hii mizuri kwa ajili ya ufanisi wa lile eneo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya muda tutafanya uhakiki. Naomba hii ijulikane kwamba tutapita kibanda kwa kibanda, tutakuwa tuna vigezo vyote. Zoezi litakuwa shirikishi, machinga na machinga wengine na vyombo vyote vitahusika ili kuhakikisha kwamba mtu mmoja anakuwa na kibanda kimoja na sio mtu mmoja anakuwa na vibanda vingi ambavyo kimsingi kama ulivyoelekeza inakuwa ni tamaa.
Kwa niaba ya maafisa wenzangu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, si tuwahakikishie tu kwamba wamachinga wote kazi yetu ni kuhakikisha usalama wa maisha, usalama wa mali pamoja na shughuli zenu mnazozifanya. Kwa hiyo si tuhakikishie kwamba tutakuwa karibu, Hakikisha kwamba shughuli zenu mnazifanya kwa usalama mkubwa na kuifanya Tabora yetu endelee kuwa shwari.
Ni habari njema, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.